Salama, Maria, salama, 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 Mama Maria, salama, Maria, salama, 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 Mama Maria. Mama wa Mwokozi, e Mama Maria, umejaa neema tele, Mama Maria, umebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salama, Maria, salama, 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 Mama Maria, salama, Maria, salama, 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 Mama Maria.
Maria Mtakatifu, Maria mama wa Mungu, mama utuombee, tuombee sisi wakosefu.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salama, Maria, salama, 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 Mama Maria, salama, Maria, salama, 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 Mama Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombee. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombee. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, leo siku ya Mama Maria tarehe 8, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Katika siku ya leo tutatafakari kuona faida ya Mama Maria mkingiwa dhambi ya asili, na vile vile tutaona faida ya neema katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, Mama Maria ni fundisho, Mama Maria ni kioo, Mama Maria ni njia, kwamba tunapokuwa na neema tunashinda dhambi. Tunapokuwa na neema tunashinda dhambi. Hatuwezi kushinda dhambi kama hatuna neema. Mpendwa mtazamaji, huwezi kushinda dhambi kama huna neema. Na ndiyo maana Mama Maria mfano wetu tumeona kwamba amejaa neema. Kwa hiyo alijaa neema maisha yake yote. Kwa Kigiriki tunasema karekeketomine, karekeketomine. Maana yake ni kwamba aliyekuwa na neema kamilifu kabla hajaumbwa, baada ya kuumbwa, baada ya kuishi duniani na kwa umilele wote. Tunasema karekeketomine ni neno ambalo unalipata katika Biblia lililo katika neno la Kigiriki. Ni wazi Wakristo wengine ambao sio Wakatoliki neno hili wanashindwa kuliona kwa sababu ya tafsiri ya Biblia, kwa sababu Biblia Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki, likatafsiriwa kwa Kilatini, baadaye kwa Kiingereza, baadaye lugha zingine. Kwa hiyo ni wazi unapotafsiri neno katika lugha tatu au nne, lazima maana nyingine unaipoteza au unaongeza maana ambayo sio faa. Kwa hiyo uliyejaa neema, neno ambalo Mama Maria anaambiwa na malaika ni uliyejaa neema, kare keke tomine, maana yake aliyekuwa na neema kabla hajatungwa mimba, baada ya kutungwa mimba, wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa na kwa milele wote. Kwa hiyo Mama Maria aliishi na neema, amejaa neema. Tunasema salamu Maria, umejaa neema. Kwa hiyo siku ya leo tunaposema Maria uliyejaa neema, tunamaanisha kwamba ni mtakatifu wa watakatifu. Na labda kabla hujaendelea mbele, mpendwa mtazamaji, nikufahamishe kwamba watakatifu walio mbinguni hawatendi dhambi. Kwa nini hawatendi dhambi? Hawatendi dhambi kwa sababu wamejaa neema na Mungu yuko nao muda wote. Kama vile ambavyo Mama Maria alikuwa. Mama Maria tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Tunasoma sura ya kwanza Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Malaika akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kama nilivyosema, kare kekitomine, alikuwa amejaa neema. Pamoja na kujaa neema, Bwana alikuwa naye. Kwa hiyo Mama Maria ni mama yetu kwa sababu muda wote amejaa neema na muda wote yuko na Mungu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Utatu Mtakatifu, ni hekalu la Kristo. Kwa hiyo Mama Maria kwa ufupi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunasema sanduku la agano, sanduku la agano. Kwa hiyo fundisho lake tunapata nini? Fundisho ambalo tunalipata hapa ni kwamba ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kushinda dhambi, lazima tuwe na neema. Neema tunaipata katika sakramenti. Sakramenti ya ubatizo inatuletea neema ya utakaso na kuondoa dhambi asili ambayo tulizaliwa nayo na kuondoa dhambi asili ambayo tulionayo. Lakini wakati mwingine tunapoteza neema kwa kutenda dhambi. Na unapotenda dhambi, mpendwa mtazamaji, kuna mambo matatu ambayo unayapoteza au tunayapoteza. Jambo la kwanza, unapoteza utukufu wa Mungu, unapoteza presence of God. Mungu duniani yupo kama Mungu mahali popote, hata jehanamu yupo. Lakini Mungu anakuja kwako kwa neema. Yaani Mungu anakaa katika roho yako kwa mtindo wa neema. Unapokuwa na neema, basi Mungu anakaa kwa namna ya pekee. Ni wazi kwamba Mungu yuko sehemu zozote. Katika filosofia tunajifunza kwamba God is everywhere. Lakini kuna sehemu ambazo Mungu anakuwepo kwa neema, hasa katika roho zetu. Yesu anasema mtu akinipenda, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ina maana unapompenda Mungu, unapompenda Kristu, Mungu atakupenda. Utatu Mtakatifu utakuja kukaa kwako. Hakuna kitu kikubwa kama kwako. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu anapokaa kwako, wewe ni mshindi wa kila kitu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unapoteza fursa hii, unapoteza bahati hii. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunapotenda dhambi tunaua roho zetu, tunakufa katika neema. Kufa katika neema ni nini? Kufa katika neema ni kupoteza fadhila zote za kimungu. Wakati mwingine tunajinyima fadhila zote za kimungu, zinaondoka katika mioyo yetu. Fadhila zote za kimungu zinaondoka mioyoni mwetu, kwa sababu Mungu ametupa uhuru wa kuchagua mema au mabaya. Kwa hiyo unapotenda dhambi unamfukuza Roho Mtakatifu, unamuondoa Mungu. Lakini kama nilivyosema, Mungu ni unlimited. Mungu yuko mahali popote, is everywhere. Licha ya kwamba umetenda dhambi, licha ya kwamba upo, Mungu atakuwepo, lakini anakuwa hayupo kwa neema. Mungu anapokuwa hayupo kwa neema katika roho yako, ni wazi unaingia katika janga la tatu, kwamba unakuwa chini ya utawala wa shetani. Msifu Yesu Kristo. Unakuwa chini ya utawala wa shetani. Unapokuwa chini ya utawala wa shetani, anaweza kukufanya lolote. Na jambo ambalo shetani anafanya timing unapotenda dhambi ni kuhakikisha unakufa bila kuungama.
Hiyo ni target namba moja ya shetani anayoitumia kwa wateule wa Mungu, kwamba unapoingia dhambini, unapoogelea dhambini, ni kwamba unajiweka katika target, unakuwa chini ya utawala wa shetani. Na shetani anachokipenda zaidi hapa, anahakikisha kwamba anafanya anachoweza ili ufe bila ya kuungama. Na unajua ukifa bila kuungama na dhambi ya mauti unakwenda jehanamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhambi zina athari tatu. Kwanza, tunampoteza Mungu katika roho zetu, tunamfukuza Mungu. Lakini jambo lingine kubwa, tunapoteza neema ya utakaso ambayo inamweka Mungu ndani, ambayo Mungu anakuwa ndani yetu kwa neema, sio kwa mamlaka alionayo, lakini kwa neema. Kwa nini Mungu anakuwa kwa neema? Mungu anakuwa kwa neema moyoni mwako unapomuita, unapomtafuta. Anasema nitafuteni maana ninapatikana. Na jambo la tatu, unapotenda dhambi unakuwa chini ya utawala wa shetani. Na ndiyo maana leo tarehe 8 tunaona Mama Maria mkingiwa dhambi asili. Mungu kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba Mungu aliamua kumleta Kristu duniani kupitia kwa Mama Maria ili dunia impokee Kristu kupitia Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Mama Maria alikingiwa dhambi asili kwa maana kwamba angekuwa na dhambi kwanza, kama tulivyosema, angekuwa na dhambi asingekuwa na Mungu muda wote. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, angekuwa na dhambi asingeweza kuwa na neema ya utakaso. Lakini jambo la tatu, asingekuwa na dhambi Mama Maria angekuwa chini ya utawala wa shetani. Just imagine Mama Maria angekuwa chini ya utawala wa shetani, Yesu angekuwa na mazingira gani? Ni wazi Yesu, mazingira ya Yesu yangeharibiwa, mazingira ya Yesu yangechafuliwa, mazingira, shetani angetumia fursa hiyo kuweza kumvaa Mama Maria, kuwadanganya dunia nzima. Lakini ndio maana Mungu anasema akamkingia dhambi ya asili, akamkingia dhambi ya asili. Lakini jambo la tatu tunaona kwamba kuwa na neema ni kuwa na Mungu muda wote. Kwa hiyo mbingu inaanza unapokuwa na neema. Narudia, mbingu inaanza unapokuwa na neema. Unapokuwa na neema ni mwanzo wa kuanza kuenjoy maisha ya kimbingu, kwa sababu Mungu tayari anakuwa ndani ya moyo wako. Wakati mwingine unakosa tu kitu kinaitwa beatific vision. Beatific vision ni kumuona Mungu uso kwa uso. Lakini unaweza Mungu akawa ndani ya moyo wako bila kumuona, kwa maana kwamba akakupa amani ambayo dunia haiwezi kukupa, akakupa furaha ambayo dunia haiwezi kukupa, akakupa utukufu ambayo dunia haiwezi kukupa, na akakupa nguvu ambazo dunia haiwezi kukupa. Kwa hiyo tunahitaji neema. Kwa hiyo somo la leo ambalo tunajifunza kwamba ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kushinda dhambi ni lazima tuwe na neema. Labda tuende katika maandiko. Katika tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9, anasema kwa maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivuna na kitu. Narudia, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivuna na kitu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba tumekombolewa kwa neema. Mtakatifu Agustino anasema kwamba mtu hawezi kufanya jambo lolote kama ana neema ya Mungu. Mtu hawezi kufanya jambo lolote jema kama ana neema ya Mungu, anatuambia Mtakatifu Agustino. Neema ya Mungu nini? Neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu ambayo Mungu anatupa kuweza kutenda matendo mema. Neema ya Mungu ni nguvu ambayo Mungu anatupa tuweze kushinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi kwa kuwa na PhD ya falsafa. Huwezi kushinda dhambi kwa kuwa na PhD ya teolojia. Huwezi kushinda dhambi kwa kuwa na PhD ya literature. Huwezi kushinda dhambi kwa kuwa na PhD ya physics. Huwezi kushinda dhambi kwa kuwa na PhD ya psychology. Kwa ufupi, huwezi kushinda dhambi kwa elimu yoyote ya dunia hii. Unashinda dhambi kwa neema ya Mungu. Period. Unashinda dhambi kwa neema ya Mungu. Na neema ya Mungu ndio inatufanya tushinde dhambi. Na hili tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Anasema, Yesu anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa watakatifu, ni lazima hatua ya kwanza ya mtu mtakatifu ni kuwa anaacha kutenda dhambi. Stop sinning. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unapotaka kuwa mtakatifu, hatua ya kwanza ni kuacha dhambi. Kwa nini unaacha dhambi? Unaacha dhambi ili Mungu aje moyoni mwako, ili Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Maana tunaambiwa kwamba miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Na unapoacha dhambi ndipo unapoanza kuishi. Tunaanza kuishi mbingu tunapoacha dhambi. Stop sinning. Tunaanza kuishi mbingu tunapoacha dhambi. Na ndio maana tulipobatizwa, padre anakukabidhi kitambaa cheupe kwamba akiwa na maana kwamba wewe umesafishwa na damu ya Kristu, wewe ni safi. Hakikisha kitambaa hicho unachopewa, kwa lugha nyingine maisha hayo unayopewa yafike safi mbele ya Mungu, usiyachafue, usiyatie doa. Na kuna jambo moja ambalo wasimamizi wa ubatizo wanalisahau sana. Unaposimamia ubatizo, mara nyingi katika jumuiya au katika familia wanasema msimamie baba wa ubatizo, msimamie. Lakini siku hizi baba wa ubatizo imekuwa ni fashion. Unavaa suti nzuri, utaonekana kanisani, mtakunywa bia. Lakini unapomsimamia mtu ubatizo, kwa maana unamsaidia aweze kufika mbinguni, unamsaidia kwa matendo yako mema, unamsaidia kwa kumwombea. Kwa hiyo wewe kama umemsimamia mtu ubatizo au umemsimamia mtu ndoa au umemsimamia mtu jambo lolote la kiroho, wakati mwingine unatakiwa kumwombea mpaka utakapokufa, ili neema ya utakaso aliyoipata asipoteze. Kwa bahati mbaya tumeumbwa na madhaifu. Concupiscence, anasema Mtakatifu Augustino. Concupiscence ni tulipo wazazi wetu wa kwanza walipotenda dhambi walituachia kilema kinaitwa concupiscence, tamaa za kimwili. Ina maana unatamani kuwa, tunakuwa na roho mbaya, tunakuwa tuna wivu, tunakuwa tuna hasira, tunakuwa na jealousy, wivu, tunakuwa wasengenyaji, tunakuwa wachoyo, tunakuwa yani ubaya wote unaona. Kwa hiyo ubaya huu unatokana na dhambi asili ambayo tulikuwa tumeirithi kwa wazazi wetu wa kwanza. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha maana ni lazima tuweze kuwa karibu na sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ndio cleaner, unasema cleaner wa roho zetu. Yaani roho zetu zinaoshwa na sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni kama hewa katika maisha yetu. Ina maana tunapotenda dhambi ya mauti tunatakiwa tuungame. Tunapoungama tunasafisha roho zetu. Na tukishasafisha roho zetu tunakuwa na neema ya utakaso. Neema hiyo ya utakaso inatufanya kuwa na Mungu, ambao tunamuona Mama Maria aliweza kutunza neema hii. Na ndio maana wakati malaika anamwambia kwamba utakuwa mama wa Mungu, utakuwa mama mkombozi, kwa sababu alijaa neema, alikuwa na Mungu, hakusita. Alimwambia ndimi mtumishi wa Bwana, nitende ulivyonena. Lakini jiulize, ni misheni ngapi au ni mambo mangapi malaika wako mlinzi au malaika wetu mlinzi anatuambia tufanye kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, hatufanyi? Ni mambo mengi. Na siku zote malaika mlinzi anatuambia, siku zote Roho Mtakatifu anatuambia, lakini kwa sababu hatuna neema, tunapoteza nafasi nyingi sana za utakatifu. Tunapoteza nafasi nyingi sana za kutenda matendo mema. Kwa sababu hatuna neema, hatuna nguvu. Kwa hiyo mara nyingi tunamwambia Mungu no. Labda unaona mwenzako ana shida, lakini unasema da, hii pesa kuliko nimpe yeye, bora nikafungue biashara. Nikifungua biashara nitapata faida. Lakini unaona kwamba ubinafsi umetutawala. Tunashindwa kusamehe. Kwa mimi siwezi kumsamehe, nitalipiza kisasi. Kwa hiyo unaona kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwa sababu tunakuwa hatuna ile neema. Tunamwona Mama Maria anamtembelea Elizabeth, amejaa neema, muda wote ana upendo. Na tunapata neema katika mambo matatu. Jambo la kwanza, neema tunaipata katika sakramenti ambazo Kristo ametuachia, na hasa sakramenti ya ubatizo ambayo inatufungulia mlango wa mbingu, inatuosha, inatufanya kuwa weupe, na sakramenti ya kitubio na Ekaristi. Hizi sakramenti mbili ni muhimu sana mpendwa mtazamaji, hasa sakramenti ya Ekaristi. Kama una muda katika maisha yako, jaribu kuhudhuria misa takatifu kila siku, kwa sababu unapohudhuria misa ni kwa maana kwamba unakuwa na uzima wa milele. Na Yesu amesema kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 54.
Lakini vile vile ibada ya kuabudu Ekaristi, tunamwagiwa neema, tunapata neema. Lakini vile vile tuna rozari takatifu, rozari ya Mama Maria. Katika rozari Mama Maria anatuombea neema. Na ukisoma ahadi 15 za rozari, anasema lolote tutakaloomba kwa njia ya rozari tutapewa, imradi liwe ni mapenzi ya Mungu. Lakini anasema watakaosali rozari watafurahi kuliko watakatifu wote mbinguni, kuliko watakatifu wote mbinguni. Lakini ahadi nyingine ya rozari inasema kwamba rozari ni kinga ya jehanamu. Tunaposali rozari, Mama Maria anatuombea tusife adui wa Mungu. Kufa adui wa Mungu ni kufa na dhambi za mauti bila kuungama. Na unajua matokeo yake ni nini? Unapokufa na dhambi za mauti bila kuungama ni kwenda jehanamu. Ina maana utatoka katika ushirika wa kanisa. Ushirika wa kanisa ni marehemu toharani, ni watakatifu walio mbinguni, na ni kanisa linalotembea duniani. Kwa hiyo wakati mwingine hata hapa duniani, wakati mwingine tunatoka katika ushirika wa Mungu. Tunapotenda dhambi ya mauti, unatoka, unajiondoa kwamba mimi si mshirika wa Mungu. Na unapojiondoa katika mshirika wa Mungu, ni wazi unakuwa mshirika wa shetani. Ingawa shetani hatumuoni, kwa sababu tungemuona na mapembe tungemkimbia. Lakini shetani anatumia malimwengu, anatumia anasa kututoa katika reli, yani kututoa katika mstari wa Mungu. Na mpendwa mtazamaji, vishawishi vimegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni malimwengu. Tunamuona hata shetani anamjaribu Yesu kwa kumwambia kwamba ukiniabudu ulimwengu wote nitakupa. Na ndio anatujaribu na sisi siku zote za maisha yetu kwamba tunasema utajiri kwanza, Mungu baadaye. Lakini kitu cha pili ni nafsi zetu. Nafsi zetu, kwa sababu nafsi zetu zimejaa tamaa. Kama anavyotuambia Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia kwamba mwili hushindana na roho na roho hushindana na mwili. Anasema enendeni katika roho, kwa sababu hamwezi kuzitimiza kamwe tamaa za mwili. Paulo anatuambia hatuwezi kuzitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo lazima tuenende katika roho, tuenende katika roho. Kwa sababu hatuwezi kuzitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili haziishi. Utajiri, mtu akiwa akitaka utajiri, umesha sikia matajiri hata anakuwa na bilionea lakini bado anadhulumu wanyonge, bado anawalipa wafanyakazi mshahara kiduchu. Kwa hiyo mwili, tamaa za mwili haziishi. Unataka kuwa tajiri kila siku, hata siku moja utajiri wa dunia hautakutosheleza. Tukisoma Wagalatia 5 kuhusu nafsi, Wagalatia 5 mstari wa 17 anasema, maana tazama, tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya roho, na hupingana matakwa ya roho na matakwa ya Roho Mtakatifu, hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayafikiani. Narudia, maana tamaa za kidunia hupingana na matakwa ya roho na matakwa ya Roho Mtakatifu hupingana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayaendani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba tamaa za kidunia, nafsi zetu, concupiscence, tamaa hizi za mwili, mawazo yetu au tamaa ambazo zinatupeleka nje ya Mungu, tunaweza kuzishinda tukiwa na neema tu, tukiwa watu wa sala. Kusali ni kupenda na kupenda ni kusali, tukiwa watu wa sala. Na Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba wanaopotea ni wale wanaoacha kusali. Kwa sababu ukisali kila siku unajiweka chini ya mkono wa Mungu. Unajua wakati mwingine kishawishi kinakuja kwamba mimi nimesali na miaka 70 na miaka 60. Huo ni mtego ambao shetani anautumia. Kwa sababu Yesu anasema ombeni bila kukoma. Paulo anasema ombeni bila kukoma. Kwa maana kwamba tunapoomba, tunaposali ndipo tunakuwa na Mungu. Tunapoacha kusali tunapotea, kama anavyosema Mtakatifu Alphonsus Liguori kwamba wengi wanaopotea ni wale walioacha kusali. Kumbuka kwamba malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kwa milele yote. Kwa hiyo kusali hakuna mwisho. Asije akakudanganya mtu kwamba umefika mwisho wa kusali au umefika piki ya kusali. Kusali hakuna mwisho. Tendo la kusali ni eternity, aliishi. Matendo mengine yanakwisha, lakini kusali hakuishi. Lakini jambo la katika kishawishi kuna mambo matatu. Jambo la tatu ni shetani. Shetani unamshinda kwa kusali na unyenyekevu. Narudia, shetani unamshinda kwa kusali na unyenyekevu. Na unamuona Mama Maria alikuwa na neema, hakuwa chini ya ukontrol wa shetani. Kwa hiyo aliweza kumshinda shetani. Kwa hiyo sikukuu ya leo ambapo tunaazimisha Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, lengo ni kwamba tuwe watu wa neema. Huwezi kuwa mtu wa neema kwa kusoma vitabu. Huwezi kuwa mtu wa neema kwa kusifiwa na watu. Unakuwa mtu wa neema kwa kusali, kwa kupiga magoti, kwa kupokea sakramenti.
Hivi ndivyo vinavyokufanya unakuwa mtu wa neema. Neema inapatikana kwa kusali, mpendwa mtazamaji. Neema inapatikana kwa kushiriki Ekaristi. Neema inapatikana kwa kitubio. Bila kusoma kwenyewe hakutoshi. Tunatakiwa vile vile kusali. Kusali. Kusali, unaposali unamkaribisha Mungu. Unaposali unaongea na Mungu. Na unapoongea na Mungu, Mungu atakupa na vitu ambavyo hujamuomba. Mungu atakupa na vitu ambavyo utamuomba, kwa sababu yeye ni mtawala wa vitu vyote. Yeye ni muumba wa vitu vyote. Tunaona amempa Maria kila kitu. Mama Maria ameinuliwa juu. Katika teolojia tunaambiwa kwamba malaika wako juu kuliko sisi. Ni kweli kabisa, lakini katika neema binadamu yuko juu ya malaika. Tunaona Mama Maria ameinuliwa, mkingiwa dhambi asili, amekuwa malkia wa malaika. Tunaona Kristu ameamua kukuza ubinadamu wetu kwa kutoa mwili na kukaa kwetu. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunasherehekea sikukuu ya Mama Maria tarehe 8, lakini tuko ndani ya kipindi cha Majilio ambacho tunamsubiri Kristu Masia aje katika mioyo yetu. Kwa hiyo tujisafishe, tuwe safi muda wote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Lakini kuishi na Mungu ni kuishi na mbingu. Kuishi na Mungu ni kuishi na mbingu. Maana yake tunapoishi na Mungu hatuna sababu ya kuogopa vitisho vya shetani. Tukiwa na neema hatuna sababu ya kuogopa vitisho vya shetani. Tutamshinda kwa gharama zote. Shetani hashindwi kwa elimu yako, hashindwi kwa PhD yako, hashindwi kwa mali zako. Shetani anashindwa kwa sala na unyenyekevu na kitubio. Basi. Na tunamuona Mama Maria, malaika anamwambia umejaa neema. Na ndio maana Mama Maria hakutenda dhambi kwa sababu alijaa neema. Na sisi hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuna neema. Lazima uwe na neema, lazima tutakaswe, aidha tutakaswe duniani au tutakaswe toharani. Kwa hiyo siku ya leo ambapo tunaadhimisha sikukuu ya Mama Maria mkingi wa dhambi asili, mpendwa mtazamaji, ni siku ambayo unatakiwa kusali uweze kupata neema, unatakiwa kumwomba Mungu neema, unatakiwa kuishi katika neema, na unatakiwa kukimbilia kwenye sakramenti ya kitubio kama hujaungama. Unapoungama sio tu unasamehewa dhambi, unapoungama unarudishiwa neema ulizozipoteza, hasa neema ya utakaso. Kwa sababu bila neema ya utakaso hatuwezi kumuona Mungu. Bila neema ya utakaso hatuwezi kupata fadhila za kimungu. Bila neema ya utakaso hatuwezi kumshinda shetani. Bila neema ya utakaso hatuwezi kumshinda shetani. Bila neema ya utakaso hatuwezi kumshinda shetani. Na ni Kristu ni chemchemu ya neema zote, ni asili ya neema zote. Basi tumkimbilie Kristu kupitia maombezi ya Mama Maria, kwa sababu Mama Maria anaye Kristu muda wote. Yeye ni hekalu la Utatu Mtakatifu. Alipo Mama Maria yupo Kristu, yupo Roho Mtakatifu, yupo Mungu Baba. Na ndiyo maana alipo Maria shetani akanyagi. Tumsifu Yesu Kristu. Alipo Maria shetani akanyagi. Alipo Maria shetani akanyagi. Lakini alipo shetani Maria anafika. Alipo Maria shetani hafiki. Na shetani ni adui yetu namba moja. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda shetani, tuwe na mazoea ya kusali rozari kila siku. Unaposali rozari unamfukuza shetani, unakaribisha neema na unakaribisha Utatu Mtakatifu. Nikutakie siku njema mpendwa.